That you've just received from State House spokesperson Hussein Mohammed. Now, dozens of families in Uasin Gishu are tonight pondering the next move after their homeless homes were demolished in a bid to create room for affordable housing project. In Eldoret, the residents of Pioneer Estate have been left in the cold after their houses were early today flattened by the county government bulldozers in order to allow room for the affordable housing project. Elsewhere in Kiambu, there was drama as residents of an estate in Ruiru chased away a contractor who attempted to construct a road through their plots. Husna Mohammed reports on the two incidents.
Pioneer Estate in Eldoret early Wednesday morning, bulldozers belonging to the county government of Uasin Gishu caught residents unawares, demolishing their houses. More than 800 tenants of Pioneer Estate evicted from county houses to pave the way for the launch of affordable housing project. The affected residents protested over the demolition, accusing the county government of not giving them adequate notice to vacate.
Hii ni Januari, watoto wanarudi shule na nafasi yenye tulikuwa tumepewa imegharimu uchungu. Tulipewa kutoka Januari, February na March. Na kwa saa hii ni Januari. Hakuna mtu mwenye amejipanga, shule inafunguliwa, watu wapewe hiyo notice na ikuwe notice ya ukweli ya 3 months na iandikwe, sababu hata hakuna barua. Tungepewa hata mabarua, tungekuwa na kitu ya kutoa ya kusema hii barua ilikuwa inasoma tarehe fulani.
And in Kiambu County, the situation was not any different. Around 3,000 families at Gikumari Ruiru ejected workers of a construction company that had camped in the area to construct roads. The residents claimed that the contractor had illegally invaded their land, constructing roads across their plots. The issue at hand is that the land in question is owned by a private developer.
Shamba ziko na mwenyewe? Hapana, shamba zilipasuliwa 1976. Kwa saa hizi tumeanza kusikia ati ziko na mtu binafsi. Huyu mtu binafsi tunatumana, hata hatupatiwi nini yetu, hatupatiwi venye tunauliza na serikali.
Tumetokea juu tuliambiwa title yenye iko Ruiru ni fake, na tukaambiwa tukitaka kujua ukweli tuende Ardhi House. Kwa hivyo kuna title za Ardhi House na za hapa.
Tunashinda hata sikukuu hatukukula vizuri. Tumedhoofika sana, hata kazi hatufanyi. Kazi tutapata wapi? Mashamba wanachukua yetu.
Husna Mohamed Hassan, KTN News.